Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ni kweli kwamba soka ya leo bila pesa haifai na haiwezekani kabisa. Ni sawa na muziki ambao wasanii wa sasa wanawekeza kwenye pesa zaidi, na imewezekana pia kuingia katika soko kubwa zaidi la soka, na kikubwa ambacho tumekiona ni mwekezaji wa Simba Sports Club, namzungumzia Mohamed Dewji ambaye tayari amewekeza kunako klabu ya Simba Sports Club, ambako kwa asilimia zake 49 ambazo pia zilikuwa zikipingwa na serikali, lakini kwa sasa mambo yamekuwa ni sawia bin sawil baada ya waziri mwenye wizara na dhamana ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini, amzungumzia Harrison Daktari Mwakyembe, ambako amezungumzia kuhusiana na swala hilo wakati wa kutia ama kuweka jiwe la msingi kunako uwanja wa Bunju kule jijini Dar es Salaam. Na moja kati ya vitu pia ambavyo vilichukua nafasi kunako uwekaji wa jiwe la msingi kunako uwanja huo ni pamoja na kuzungumzia swala la uwekezaji kunako timu mbalimbali, akigusia pamoja na timu zingine, timu ya jirani ikiwemo wapinzani wa Simba, anazungumzia Young Dar es Salaam Africans, lakini pia timu nyingine mbalimbali ambazo wenyewe wamesema kama serikali na wizara wanafungua milango kwa timu zingine na wawekezaji pia kuwekeza kunako timu hizo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba soka linasonga mbele. Na sasa naamini serikali imeanza kuona sikio la kufa halisikii dawa, kwa maana kwamba moja kati ya vitu muhimu ni pamoja na kuwekeza kunako soka na kupata yale matakwa mazuri zaidi ya kuhakikisha kwamba soka linawekezewa pesa nyingi zaidi, tofauti na miaka iliyopita ama misimu iliyopita ambako uwekezaji ndani ya Tanzania kunako timu ama soka ilikuwa ni nadra sana, lakini kwa sasa mambo yameanza kueleweka. Huyu ni Harrison Mwakyembe akizungumzia kuhusiana na swala la uwekezaji, lakini pia masuala mbalimbali ikiwemo pamoja na kuweka jiwe la msingi kunako uwanja wa Bunju kule Dar es Salaam ambako utatumika katika mazoezi. Simba anakuambia ni uwanja wa mazoezi ambao watakuwa wakiutumia, lakini wanadai kwamba kutakuwa na hostel za wachezaji pamoja na masuala mbalimbali yanayohusu mazoezi katika kambi hiyo na uwanja huo wa Bunju jijini Dar es Salaam. Kulikuwa na baadhi ya tetesi kwamba huenda kukawa nafasi ni finyu, lakini wamehakikishiwa na Mohamed Dewji kwamba maswala yako vizuri na yako bie kabisa. Msikilize Harrison Mwakyembe kisha nitakwambia jambo.
Lakini na sisi tunafungulia dirisha la kuwekeza, maana soka ya leo bila pesa huwezi kabisa kuwa na soka. Ili kuwapa heshima waliotangulia mbele ya haki, tunaruhusu uwekezaji wa asilimia 49 ambao bado ni mkubwa kupita kiasi. Nakushukuru Mo ulinielewa, na nashukuru uongozi wa Simba ulinielewa, nashukuru uongozi wa vilabu vingine ulinielewa. Lakini tulipokuja katika mchanganuo wa asilimia 49 tukasema hapana, hatuingilii mchakato wa Simba, endeleeni, huku tukiendelea kujadiliana. Juzi ndio nikajua Simba vile vile sio tu kwamba ni wataalamu wa soka, vile vile mnajua kweli kuchoma.
Hayo ndo maneno ya Harrison Mwakyembe, waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo nchini, ambako alizungumza kuhusiana na hayo masuala mbalimbali ambayo umeyasikia. Na mimi una nafasi kubwa zaidi ya kuacha maoni kuhusiana na kile ambacho umekisikia, ikiwa ni pamoja na kuweza kuchangia chochote kitu, ikiwemo mdau wa soka. Unadhani nafasi hii waliopewa wawekezaji mbalimbali nchini kuja kuwekeza kunako soka itachukuliwa kwa umakini wa hali ya juu ama itawashinda baadhi yao ambao hawajui faida iliyoko kunako soka? Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu bora sana Afrika Mashariki kwa sasa, lakini hapa nchini Tanzania, nazungumzia Tanzania Premier League, imekuwa ikifanya vizuri kunako ligi ya Tanzania baada ya kuchukua makombe mara mbili mfululizo, ikisubiri kuchukua mara ya tatu kama itawezekana kunako msimu 2019 2020. Mimi naitwa Kevin Nova, tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Lakini usisahau msimu huu wa 88 unaweza kutangaza nasi kutumia nambari ya simu ambayo inapita chini ya video hii. Baada ya hapo hakikisha unakuwa ni sehemu ya watu wanaotangaza nasi kwa bei nafuu kabisa kwa msimu huu wa 88. Karibu muendelee kuwa nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu.